Zote Na video zote zitatoka.
Zote, okay. Oh, yes.
Kwa natoa moja moja kusudi zipeane nafasi ili kila mtu aweze kubarikiwa na wimbo wake pendwa.
Inapendeza sana.
Naam.
Nasemezana na Baba EP.
Naam.
Linapotoka jina la EP mara nyingi huwa tunajua kwamba ni wimbo ambao upo ndani ya zile nyimbo zilizopo.
Yes.
Kuna wengine wanatoa jina la EP alafu unakuta ile jina halina wimbo ndani yake.
Naam. Naam.
Nasemezana na Baba EP, huu Nasemezana ni wimbo pia kabisa.
Yes, ni wimbo na ni track namba 1.
Oh, amazing sana.
Naam.
Utakuwa na mwendelezo wa kuachia EP ama tunaweza kuwa tumemalizana na hii tu kwanza?
Itategemeana na vile Mungu ananiongoza nifanye kitu gani.
Oh yes.
Na kama ni ataniruhusu nitoe EP, nyimbo ziko nyingi sana, basi nitatoa EP tena. Lakini kama ni nyimbo mbili mbili au moja, basi nitasikiliza vile nasikia ndani nini nitoe kwa wakati gani.
Okay.
Naam.
Baada sasa ya video ya wakati kutoka, pengine video ipi ambayo itafuata ama tunatarajia kupata video lini? Inawezekana usitaje jina bwana.
Kikubwa kabisa wapendwa wangu, hii itakuwa ni exclusive.
Oh yes.
So watu waendelee tu kustream Nasemezana na Baba EP, video gani itakuja, wakae tu tayari muda wowote, saa yoyote, video nyingine itakuja.
Ndio.
Basi ni ya wimbo gani? Waendelee tu kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Sawa.
Naam.
Kustream kama hapo ulivyozungumza.
Yes.
Watu wana stream kweli?
Watu wana stream, tunamshukuru Mungu, this time mtu unaweza ukatoa wimbo ukaweka kule kwenye YouTube, akakuuliza upo kwenye digital platform fulani au fulani au Audiomack au Boomplay.
Yes. Ndio.
Kwa that means kwamba watu wameanza kuelewa na wanapenda kusikiliza pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mabadiliko yanaendelea kwa sababu tupo kwenye ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo watu wanahama na vile mazingira yanahama na vile majira yanahama pia, kwa watu wanaelewa.
Ndio. Okay.
Yes, yeah.
Kipindi hiki zimetoka EP za waimbaji wengi sana.
Naam, naam.
Kwako Kibonge wa Yesu haikukushtua na kuona mbona sasa wengi tunatoa EP, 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 EP?
Kitu kikubwa sana mimi naona ni baraka kwa sababu sisi sote tu viungo katika Kristo na tunaukamilisha ule mwili wa Kristo.
Oh yes.
Kwa hiyo nikiona fulani ametoa naona ni baraka kwa sababu wapendwa wetu wanazidi kushibishwa na vile vitu ambavyo tumetoa kwa ajili yao. Naam.
Oh yes. Wewe binafsi nimekuwa nakufuatilia pia, unapushi sana kazi za wenzako.
Naam.
Yaani hata kama upo kwenye kipindi cha kupushi wimbo wako, lakini utashangaa kwenye page yako ama kwenye status utaweka na mwimbaji mwingine utampushi na wewe mwingine utampushi. Ni moyo wa Kibonge ama ni waimbaji wenyewe wanakuambia Kibonge bana, hebu niweke bana, nipushi bana?
Mimi naamini hata nikishare kazi, naamini sijashare kazi yake.
Oh yes.
Nimeshare kazi ya Mungu. Kwa mtu anavyohudumiwa kwa mimi kushare kazi ambayo amefanya mtu fulani, naona ni baraka.
Okay.
Silazimishi kuposti, na posti kwa kupenda.
Okay.
Kwa hiyo ni moyo tu ule ambao Mungu amenipatia kwamba ili ufike mbali zaidi, hupaswi kwenda peke yako, basi unabebana na wenzako, unashikana mkono, jina la Yesu linazidi kutukuzwa.
Ndio. Okay. Okay.
Naam.
Waimbaji wengi ambao unawasupport ni marafiki zako, ni watu wako wa karibu, ama ulishawahi kufanya support hata mtu ambaye hauna kabisa ukaribu naye?
Nafanya support kwa watu wote. Na mimi ni mtu ambaye natumia sana mitandao ya kijamii.
Okay.
Napenda kuona, kutafuta new talents. Nikiona mtu anafanya kitu kizuri, nachukua kazi yake na post. Kwa hiyo napenda hata kama tuna mahusiano ya karibu.
Okay. Hata kama hamna mahusiano ya karibu labda.
Kwa hiyo napenda tu mtu anafanya kazi vizuri ya Mungu, mimi na share.
Wow.
Yes.
Wow.